Kinaamuka kwa jina la Yesu, na inatendeka kwa sababu Bwana Mungu wako anashughulikia mambo yako. Laiti utanielewa, hautabaki kawaida. Nataka niongee na mtu aliyekata tamaa, mtu aliyevunjika moyo, mtu amekosa matumaini. Leo unageuza kuwa kitu kingine. Nyota ya Daudi ilimfanya kwa mfalme hata kama alikuwa msituni, ilimtoa msituni. Nyota ya uongozi ikamleta kwenye ufalme. Nyota ya Ibrahimu ilimtoa katikati ya familia yao ikampeleka mahali kuna baraka zake. Nyota ya Yusufu ilimtoa kwa fujo katikati ya ndugu zake aende mahali kuna baraka zake. Nyota yako itakutoa kwa fujo mahali umekaa ukilia, ukinielewa, itakutoa kwa fujo uende kwa miujiza na baraka zako, ukinielewa jioni ya leo. Haijalishi umetengwa uko msituni, Daudi utatoka msituni, utaenda kwa baraka zako. Haijalishi umekaa na kondoo siku nyingi, muda kukaa na kondoo imekwisha, utaenda kukaa na watu. Ninanena neno hili la kinabii ikimnenea mtu mahali hapa. Umekaa mahali pa kuchekelewa, Daudi, toka mahali hapo, enda mahali pa baraka zako, ukinielewa. Wewe ukadhania umekasirikiwa na watu, lakini kama lazima ukasirikiwe ili uende kwa baraka zako, kasirikiwa utoke uende kwa baraka zako. Kama lazima uchukiwe, ndio ufike kwa muujiza wako. Chukiwa uende, wafanye haraka, wafanye haraka, wafanye haraka, wafanye haraka ili uende kwa muujiza wako. Maana wanakuchelewesha kama usipokasirika haraka mapema mapema ili utoke kwa hiyo makao yako uende kwenu.